Mbeya City naiona kushiriki mashindano ya Champions Cup League ambako kule yuko Al Ahly, tunaenda kupambana na Al Ahly.
Usiseme saizi.
Kiongozi, tumefungwa hata nguvu sina za kueleza. Nguvu napata wapi? Mimi nimefungwa, nimechanganyikiwa. Unaweza nanili ukaweza, unanielewa?
Kuelewa na kuelewa.
Hebu nipokee kijiti hapo hapo haraka haraka.
Ya, kama ambavyo amesema ndugu yangu hapa MC Mboneke, sisi kama mashabiki wa Mbeya City tuko very proud na wachezaji wetu.
Kati ya Mbeya City dhidi ya Tanzania Prisons katika dimba la KMC Complex. Dabi ya Mbeya imehamia Dar es Salaam. Nimempata Eliud lakini pia yuko na MC Mboneke. MC Mboneke, kwanza habari ya saizi?
Naam?
Uko vizuri?
Nipo vizuri boss.
Mechi umeionaje?
Kwa macho mawili mechi ilikuwa nzuri ukizingatia hapa ni dabi ya vijana wetu wa Mbeya wanaoiwakilisha nchi na dunia kiujumla. Tumeona Mbeya City imecheza mpira mzuri ambao tumezoea kuona Barcelona, Madrid, Manchester United, lakini bahati haikuwa kwao. Prison wamefunga magoli ambayo sio halali, ni offside tupu, ila sisi tumecheza mpira mzuri Mbeya City, na kama unavyojua, lakini bado tupo on the table, juu ya meza, maana yake hiyo tunaongoza ligi, lakini moja kwa moja Mbeya City naiona kushiriki mashindano ya Champions Cup League ambako kule yuko Al Ahly, tunaenda kupambana na Al Ahly na Mamelodi. Ndiyo boss.
Umetaja CV kubwa sana kuwakilisha itawakilisha michezo kwenye kimataifa, kwenye michuano mikubwa Al Ahly, lakini kwenye dabi tumeona shughuli imekuwa ngumu dhidi ya Prison.
Mchezo ulikuwa ni mzuri, unaona ulikuwa mzuri, ni kama tu juzi, si unajua Man U juzi tumeshinda pia sisi. Ndio.
Kwa hiyo
Changanya habari. Usichanganye habari. Yale ya Man U usiseme saizi.
Kiongozi, tumefungwa hata nguvu sina za kueleza. Nguvu napata wapi? Mimi nimefungwa, nimechanganyikiwa. Unaweza nanili ukaweza, unanielewa?
Kuelewa na kuelewa.
Hebu nipokee kijiti hapo hapo haraka haraka.
Ya, kama ambavyo amesema ndugu yangu hapa MC Mboneke, sisi kama mashabiki wa Mbeya City tuko very proud na wachezaji wetu na tuna imani na timu yetu kama ambavyo mmeona.
Sasa mbona anachanganya vitu?
Wametufunga
Mbona kama anachanganya vitu?
Alikolala jana.
Alilala wapi?
Sema nyumbani.
Nyumbani, alala nyumbani. Kwa hiyo tunachozungumza ni kwamba timu mmeiona. Nafikiri katika watu ambao walikuwa wanaomba mpira uishe ni wao wenyewe majirani zetu Prison, ni Prison.
Prison.
Prison. Wameona wenyewe moto tuliowapelekea. Magoli yenyewe wametufunga ya haraka haraka, yani mara mbili chocho kama walikuwa wanatunyatia muda mrefu. Lakini sisi mmeona shughuli tuliopeleka upande ule kule. Kwa hiyo tuseme tu Mbeya City tuna imani nayo, na kwa lugha nyepesi tuko on, ulitaja kwa Kiingereza tunaongoza ligi.
On the table. Tupo kileleni pale. Huyu katufunga leo ni kama na pointi 6, sijui 6 kama 4, lakini si tupo 7. Kwa hiyo moja kwa moja hakuna timu yote inaweza ikatufikia sisi mpaka leo hii tunacheza hii hapa mechi.
Labda tusicheze.
Labda tusicheze, lakini moja kwa moja sisi tunaenda Champions League.
Hii ni mechi tano lakini.
Champions Cup. Naam.
Mechi tano mmecheza.
Mwanzo nyota njema huonekana asubuhi.
Kwa sababu pia huwezi ukajua pia ambao hawajacheza kuna kufungwa pia.
Yeah. Mbona?
Naam. Yes. Kwa hiyo niseme tu hivi, mashabiki wa Mbeya City tusichoke jamani kuja kuishabikia timu yetu. Mbeya City ndio hii hapa ambayo moto wake ni huu hapa, lakini all in all tumecheza mpira mzuri, dabi ilikuwa nzuri, mashabiki wamejitokeza wengi, tumefurahi. Kwa hiyo burudani ambayo tulikuwa tunaitegemea tayari tumeshaiona. Tumeona wachezaji wa UEFA kama mimi hapa, wengine wameniwakilisha hapo. Ayaya Mbegu kapiga mpira mzuri, captain Ambokile kapiga mpira mzuri, Chibada Wonderful Kid kacheza mpira vizuri, lakini wachezaji wote wamecheza mpira mzuri. Lakini sema tu mpira una matokeo matatu, kufungwa, kudraw na kushinda. Lakini bahati yao sisi haikuwa bahati yetu sisi, ilikuwa ni bahati ya upande wa pili, I mean wafungwa. Samani Prison. Ndio walikuwa ni Prison.
Wafungwa mahabusu, Mahabusu wafungwa, wafungwa
Ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo.
Kwa hiyo mmefungwa na watu gani sasa?
mahabusu na mahabusu wafungwa, wafunga mahabusu
Wafungwa wamewafunga.
Bosi ndakamatwa mimi, ni Prison.
ametupia goli.
Ni Prison.
Of course ndio matokeo ya football yanavyokuwa, kushinda, kufungwa, kudraw, lakini pamoja na kwamba tumepoteza mchezo wa leo, lakini bado tuko kileleni. Bado tuko kileleni na baridi ni kali pale kileleni. Kwa hiyo tumefungwa mchezo wa leo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeona wapi tumekosea, mapungufu tumeyaona, na mwalimu naamini ameangalia ni sehemu gani hapo kuna makosa, anakwenda katika uwanja wa mazoezi atayafanyia kazi. Naamini katika mchezo unaokuja dhidi ya JKT Tanzania tutakwenda kufanya vizuri na kuchukua pointi 3 na kuendelea kukaa juu ya kilele. Huu ndio uwanja wetu wa nyumbani KMC Complex tumeuchagua. Of course tunawashukuru wenye uwanja, wametuboreshea uwanja ni mzuri, na sisi tutafanya vizuri kuhakikisha tunautendea haki uwanja huu kama ambavyo tulifanya mechi yao dhidi ya wenye uwanja. Tumefungwa leo na Prison, ilikuwa ni dabi ya Mbeya Nje ya jiji la Mbeya. Hao wenzetu tulishawazoea tukiwa kule Mbeya kwenye dabi yetu, wao walikuwa wanalala kwenye makaburi ya pale, makaburi ya Sabasaba pale. Lakini leo sijui lala wapi, labda makaburi ya Kinondoni hapo. Ndio maana huku na huku tumetokea Beno kufanya mpira kawa hiyo ni mara hii imo imeingia golini. Mimi of course siwezi kuongea sana kimbinu, lakini naongea sana vile kipassion, kishabiki. Of course mchezo tulikuwa tunautaka. Mashabiki wa Mbeya juzi tulisafiri kwa wingi sana kuja Dar es Salaam, lakini tukaona kusubiri ndani ya siku tatu ili kusubiri mchezo huu ingekuwa ni ngumu. Kwa hiyo wengine ikabidi waondoke, wakatuacha wengine tuweze kusubiria dabi hii. Na of course tumewakilisha dabi, tulikuwa na kina Kipotoshi, wakina Eliud Ambokile pamoja na MBONEKE. Of course tulikuwa wengi kidogo, lakini ndio hivyo matokeo ya mpira na matokeo matatu. Tunakubaliana na haya, tunajipanga mechi ijayo.
Umetaja mashabiki wengi wamekula nyoya, mbona uko peke yako?
Of course mashabiki tuna roho ya aina tofauti tofauti. Kuna wale mashabiki kindakindaki, kuna mashabiki lialia, afu kuna mashabiki piga ni uwe. Timu inapokufa tunakufa pamoja, timu inaposhinda tunashinda pamoja. Mimi siwezi kukubali eti mechi imeisha tu nikimbia kwenda nyumbani, lazima niwape pole wachezaji wangu, bwana mmenipambania, tumefungwa pamoja. Kama ambavyo tulishuka daraja tukashuka pamoja, tukapanda pamoja. Kwa mimi tukifungwa tunafungwa pamoja, tukishinda tunashinda pamoja. Tumefungwa leo, naamini kesho kwenye mazoezi mimi naenda kwenye mazoezi wachezaji nikaone kwamba wapi tulikosea, naangalia marekebisho yanafanyika wapi, niamini kwamba je, kile tulichokosea ndicho hiki ambacho wewe unakofanya, naambiwa kwamba hapo ulikosea hapa, Kingu hapo ulifanya hivi, Chibada hapa itakuwa ufanye hivi. Nataka hivyo bwana.
Inaonekana kwenye rekodi Mbeya City amekuwa kibonde wa Prison, mechi 12 mmepigwa mara 5, nyinyi mmeshinda mara 2. Rekodi unazifahamu?
Of course tumeshinda mara mbili, lakini ukiangalia ushindi wetu tulioshinda mara mbili, Of course kwenye huko kufungwa, lakini kumbuka Nafahamu, lakini kumbuka katika rekodi hizo hizo kuna rekodi moja ambapo tumewahi kumbeba huyu Prison, alikuwa anashuka daraja mwaka 2016 huyu, lakini tukambeba, alitoa sare ya goli 1-1, anapata penati, sisi tunaenda kumshangilia kama unakumbuka hiyo mjomba Harrington Isabula ndio kwa golikipa wetu anafunga penati, lakini sisi ndio mashabiki wa Mbeya City, Prison anapata penati, sisi tukawashangilia 2016 kama unakumbuka.
Lakini imefungwa mara 5. Unafahamu hilo?
Kwa hiyo Prison ni ndugu yetu na tulishambeba mara kadhaa. Kwa mimi kunifunga leo namwangalia tu amenifunga hapo, alikuwa chini kule kidogo, naye asogee sogee aje huku juu juu, kwa sababu sisi na mimi sisi tuko vizuri mjomba.
Kwa hiyo mnatia huruma.
Ndio maana tunasema kwenye kijiji chao kuna mji wetu. Hii kauli ina maana kubwa sana. Kwa maana ipi? Kwenye kila timu ambayo inashiriki ligi kuu soka NBC Tanzania bara, pengine kuna mchezaji ametoka Mbeya City.
Manake umesema kwamba mliwahi kuwabeba Tanzania Prison. Manake kuwabeba kuna maana kwamba kutoka sare ndio mliwabeba.
Sio tu kutoka sare, tuliwabeba kwa maana kwamba angefungwa mchezo ule alikuwa anaondoka mazima kurudi championship.
Kwa nini hamkuwafunga?
Hatukuwafunga sababu tukaona wao ni ndugu zetu, ngoja tuwaachie. Lakini kwenye mpira sio kwamba nasema hivyo kwamba kimantiki sije kamati ya bodi kanishtaki hapa, hebu tueleze vizuri. Nasema tu kitani wa mpira, lakini of course wewe unaelewa maneno ya kimpira, lakini hawa Prison mimi hawaniwezi kivyo vyote, yani wewe mwenyewe unajua. Hebu fikiria kama wao walikuwa wananiweza, si wangebeba mashabiki wote pale Mbeya? Mbona wao wako Mbeya miaka miaka na miaka, lakini hawana mashabiki kama mimi. Nimekuja juzi 2011 alafu nimechukua kijiji.
Manake mashabiki mnao wengi.
Kupita maelezo, kwenye kila kijiji sisi tuna mji wetu.
Sasa Dar es Salaam mnaishije maisha huku?
Of course tunaishi mjomba. Viazi vinatoka Mbeya, maharage yanatoka Mbeya, madalali kibao wapo hapo, mabibu hapo. Kwa hiyo ndugu zetu tunaishi nao.
Utarudia nyumbani sasa na rangi hizi?
Of course mkata kwao ni mtumwa. Mbeya City nimeipenda mwenyewe, na ndo hii ambayo iko kwenye moyo na moyo wangu wote. Hata ukinichanja hapa mjomba, damu yangu ni zambarau. Nimekwisha ipenda Mbeya City na iamini Mbeya City, naipenda kufa kupona. Mimi ni the Purple Nation.